Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku bwana amezungumza jambo ambalo kiukweli inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho kinamhusu Harmonize na mpenzi wake ambaye ni Poshy Queen. Kwa hiyo bwana Mwijaku amekuja kuzungumza hapa kuhusiana na baadhi ya vitu kuwahusu hawa watu ambao ni wapenzi na kapo yao imekuwa ikimake headline kwa muda mrefu sana. So jambo ambalo amezungumza Harmonize bwana, sorry, jambo ambalo amezungumza Mwijaku ni kuhusiana na mapenzi ya Poshy, na bila kupotezea muda nataka nikuelezea hapa vitu ambavyo Mwijaku amezungumza kuhusiana na mahusiano ya Konde Boy na Poshy Queen. Lakini kabla tujafika mbali na kukumbusha tu, kama huja subscribe hakikisha una subscribe ili uwe unapata update kwa kila posti ambayo tunakuwekea hapa hapa Trend TV. So hakikisha una subscribe ili uwe karibu nasi, usiwe unapitwa na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. So tukicheki hii issue ni kwamba Mwijaku ameposti picha mbili za Harmonize akiwa na mpenzi wake Poshy Queen. Alafu baada ya hapo ni kwamba Mwijaku akaandika hivi kwamba Instagram tumejaa wenye hobi za kuandika mawazo na fikra tofauti. Kwa mtazamo wangu sijabahatika kuona mwandishi kwenye Instagram mwenye karma ya uandishi. Mahusiano ya Konde na yani Harmonize na mkewe Poshy Queen yamejaa hadithi tamu sana. Ameandika hivyo kwamba hadithi tamu sana na mafunzo mazuri yenye kujenga katika taasisi ya ndoa, katika taasisi ya ndoa, uvumilivu na kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya furaha yao ya ndoa yao. Natamani ningekuwa nimerithi walau kivuli cha Shaaban Robert katika karama ya uandishi, lakini sijabahatika kuwa na karama ya uandishi. Pia ningependa kurithi walau kalamu ya Ben R Mtobwa. Bahati mbaya pia hata ufuto wa kalamu yake sina. Kuandika romantic articles ya kupasa uwe romantic in nature. Bahati mbaya mimi sio romantic in nature. Nasema haya kwa sababu nimesoma hadithi tamu ambayo yampasa mwanadamu anywe kinywaji chenye vitamin C kama Switch Drink TZ ili kuwa kwenye muda ya kuandika hadithi tamu ya mapenzi matamu yenye changamoto tamu zenye kujenga ndoa tamu na watoto bora. Ningekuwa na ubongo wa Paulo Coelho, labda ningekizi haja ya msomaji kusoma kwa furaha na shangwe posti bora. Labda ningekuwa na jicho la Nicholas Sparks ningeweza. Mimi ni mwanadamu sijakamilika, ila kusifia huwa sikosei. Najaribu kupanga maneno matamu na ubora kuandika posti tamu ya Harmonize na mkewe, nami nataka kuiga kuwa Konde Boy mentality, sababu sina karama ya uandishi. Hayo ni maneno ya Mwijaku, ameandika hivyo kuhusiana na mahusiano ya Poshy na Harmonize. Yaani kitu ambacho anajaribu kuzungumza hapa ni kwamba Mwijaku bwana anasema kwamba ameona kitu kizuri sana kwenye historia ya mahusiano ya Poshy Queen na Harmonize. Yani kama ni bonge moja la story, yani ukiifuatilia vizuri basi utagundua kwamba ni story fulani hivi ya mapenzi ambayo iko very romantic na inaonyesha baadhi ya vitu kama vile kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya furaha yako wewe na mpenzi wako. Hii bwana, nadhani hapa Mwijaku alikuwa anazungumzia maamuzi magumu ambayo Harmonize na Poshy waliyafanya ili mradi tu wawe na furaha. Unaweza ukajiuliza kwamba maamuzi gani hayo magumu, au labda Mwijaku anazungumzia nini hapa. Unaweza ukaona kwamba labda Harmonize na Poshy hawajafanya maamuzi yoyote magumu. Nataka nikukumbushe tu kwamba kama unakumbuka vizuri basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba kulikuwa kuna zile tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa zikiwa zinadai kwamba Poshy bwana alikuwa ni mpenzi wa DJ7 Worldwide ambaye ni official DJ wa Harmonize. Umeona? Kwa hiyo kama Poshy alikuwa ni mpenzi wa 7, sasa just imagine ni kiasi gani ambavyo hawa watu walikuwa wanapendana Na wakaamua wafanye vitu viwe public, kwa sababu kama ingekuwa namna gani vipi, kwa sababu kwa vile Poshy alikuwa yuko katika mahusiano na Seven, basi wangekuwa tu wanajiiba, yani Poshy angekuwa anamchiti Seven na Harmonize, lakini akaona hapana, haiwezekani kuchiti. Issue za kuchiti hizi sio nzuri, kwa nini tujibane bane, ngoja tuweke mambo bayana bila kujali kwamba wadau watawachukuliaje, watu mitandaoni watalizungumziaje hili swala, au Poshy watu watamuonaje kwamba amemchanganya DJ Seven na Konde, au amevunja urafiki wa Konde na DJ wake. Umeona, lakini Poshy ikabidi afanye maamuzi magumu kwa sababu aliona kabisa kwamba labda furaha yake ipo kwa Harmonize. Kwa hiyo mapenzi yalizidi fikra, umeelewa eh? Yani moyo wa bibie ulikuwa umezidi hata fikra zake, ikabidi tu afanye maamuzi magumu kufuata matakwa ya moyo wake kwenda kwa Harmonize bila kujali kwamba wadau huku wangezungumza sana, urafiki ungekwisha kati ya Konde na Seven. Seven hujui angefanya nini kwa kutokana na hiki kitu ambacho kimetokea na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na hiyo historia ndipo hapo Mwijaku anapokuja kusema kwamba kitu ambacho kimetokea katika mahusiano ya Poshy na Seven na Harmonize, kungekuwa kuna mtu ambaye anajua kuandika vizuri, basi ilikuwa ni moja kati ya story kali sana za kimapenzi. Umeona, hicho ndio kitu ambacho alichokuwa anamaanisha hapa Mwijaku. Kwa hiyo kwa vile hii statement ambayo alikuwa anasema kwamba hawa watu wamefanya maamuzi magumu, labda ulikuwa hujaelewa, basi hivyo ndivyo alivyokuwa akimaanisha. Sasa ukiachana hayo, akaendelea kusema kwamba Shaaban Robert aliandika shairi lifuatalo katika kitabu chake cha Mapenzi Bora, shairi namba 143, mapenzi kila yalipo na amani huwa hapo, na amani huwa hapo, lakini kila ulipo chuki pana, lakini kila ulipo chuki pana uchokozi. Nazungumzia akili na ubunifu wa uandishi huu ni adimu kuona kwenye Instagram. Nasema ikiwa nyumbani kwa Poshy Queen ndiyo sehemu ya upendo na nyumbani kwake ndiyo sehemu yenye uaminifu na furaha, basi furaha yake imenogeshwa na Konde sababu yuko upande wake. Leo watoto Poshy Queen, upweke ni kama dhoruba isiyo na mvua na kulia bila kutoa machozi. Najiandaa kuandika posti ya mapenzi bora kati ya Harmonize na Poshy Queen. So huyo ndio, hicho ndo kitu ambacho amekiandika Mwijaku kuhusiana na mahusiano ya Poshy na Harmonize. Sasa kitu ambacho labda ulikuwa hujui ni kwamba Poshy ameisoma hii posti ya Mwijaku, amesoma posti yote mwanzo mpaka mwisho na ameelewa nini hasa ambacho Mwijaku alikuwa anamaanisha. Nadhani pia imemgusa, amerelate na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Ndio maana nimekuelezea hapo kuhusiana na maamuzi magumu ambayo bibie Poshy aliyafanya kwa ajili ya Harmonize. Basi moja kwa moja nadhani mpaka hapo utakuwa unaelewa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na Poshy bwana, kutokana na hiki kitu amekuja amecomment katika page ya Mwijaku kuonyesha kwamba ameisoma na ameelewa. Umeona, Poshy Queen amekuja tu hapa amecomment, ameandika kwamba thank you. Umeona? Poshy Queen ameweka emoji ya kopa, akaweka pale maneno thank you na kuweka emoji ya kushukuru kwa ujumbe ambao Mwijaku ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mapenzi ya Poshy na Konde Boy. Umeona bwana, lakini sio tu Poshy, kuna watu wengine kibao hapa wamekuja hapa kuweka comment. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Dan Kanji Junior ameandika kwamba ndo shida ya Watanzania, lini Harmonize akawa mume wa huyu dada? Kaoa lini? Ndoa ya aina gani? Au ya kimila au ya kidini, ya kiserikali? Je, alikuwa shahidi wakati Harmonize anafunga ndoa na huyu dada? Acheni mara moja kusifu uasherati na uzinzi kuonekana ndoa halali. Huyo mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Abra Melody PhD anasema kwamba bwana, hivi mnajuaga kama huwa hatusomi caption yote pale tu tunapoona mwanzoni umeandika uchizi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anaitwa Vunja Bei Friji anasema kwamba bwana, ila hamo lipo romantic hilo, achukue basi hawa vimbaombao. Pia Wajihisi na wao pia ni binadamu. Unaona bwana. So hizo ni comment chache tu ambazo nimeamua kukusomea kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, hebu nawe pia tuwekee comment yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.